Unaposikia roho, ndani ya roho, chochote ambacho ndani yake kuna roho, huwa kuna hali ya kutumikishwa. Sasa kitu kinachoitwa roho ya shetani, binadamu hawezi kukishinda, ni mpaka aje mwenye nguvu. Mwenye nguvu ni mmoja tu aliyeshinda kifo na kaburi, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Huyo kwake hakuna roho inayoweza kusimama mbele yake. Sasa kukopa, yani hali ya kukopa kopa, swala la kukopa Biblia haijasema kama ni dhambi. Sio dhambi. Sikiliza kwa makini. Kukopa sio dhambi. Lakini nataka nikuonyeshe madhara ya kukopa, kukopa kopa. Swala la kukopa kopa hivyo, unapokuwa unakopa kopa sio dhambi, ila unapojenga tabia ya kukopa kopa, shetani anapitia mwanya huo, anaingia katika hali ya kukopa kopa, halafu unashangaa umeatamiwa na roho ya madeni au roho ya kukopa kopa. Na unapoishi maisha ya kukopa kopa, umefungua mlango wa kutembea mkondo ulio nje ya baraka za Bwana. Mungu ametuahidi kwamba atatubarikia kama alivyoahidi, na wewe utakopesha mataifa wengi, lakini wewe hautafanya nini? Hautakopa. Huo ndio mkondo ambao Mungu ameuleta kwetu wa baraka. Sasa roho inapokujia, unapoanza kukopa hivi, roho inakuja inahatamia tabia ya kukopa ili kuondoa kwenye mkondo wa baraka. Ukiendekeza madeni, roho inakuja inakuatamia, inabusti. Roho ikishaingia ukawa mtu unatumikishwa na madeni kwa roho ya kishetani, hiyo itakutesa mpaka siku unaingia kaburini. Unahitaji Mungu akusaidie uondokane na roho ya madeni. Tabia ya roho ya madeni. Jambo la kwanza, deni huleta utumwa. Lakini tabia ya pili, deni huleta mzigo. Huleta nini? Inakutabisha, huna furaha, huna amani, unaona kama umebeba bonge la mzigo, unatabika na mzigo la madeni. Roho ya madeni ni nira ya kukupeleka na kukutumikisha usikotaka. Roho ya madeni. Deni linakula kesho yako. Yaani deni usipojua, wanasema kukopa ni nini kwa methali? Kukopa harusi, kulipa